Naona malaika wanashuka, wengine wanapanda. Omasakata rivandosha, malaika wanashuka wakipanda, wengine wanashuka, wengine wanapanda, wanapanda, wanashuka mahali fulani, na hapo amelalia jiwe. Alipoona hivyo, Mungu akamwambia, Mungu ndiye anamwambia, hii nchi ambayo umeilalia, I want to give you, nataka kukupea kirasmi. Ulipokuwa kwa baba yako, nchi haikuwa yako. Ulipokuwa kwa baba yako, it was not your land. That's why you are not benefiting. You live in Kenya, but Kenya is not yours. You live in Molo, but Molo is not yours. You live in Nakuru, but Nakuru is not yours. No, no, no. Nchi uilalia, nchi umejenga kanisa, nchi unaabudu, nakupa wewe na watoto wako pamoja na mama yako pamoja na wajukuu wako. Yalala soketa yabuza yalalala zendeketoboyala vayua. Hey, mtu anaishi Kenya lakini Kenya haijamkubali. Unaishi Trans Nzoia lakini unang'ang'ana Trans Nzoia. Oh my, oh my, oh my. What can I do to these people? Nifanyaje wapendwa? Unaishi Kiminini lakini Kiminini imekukataa. Unaishi Kenya, Kenya imekukataa. Lakini leo
Unanipa.
Are you there? Are you there? Hii nchi uilalia, ninakupa wewe na watoto wako na mke yako na kanisa yako, ninakupa. I'm giving you now. Receive your land. Receive your receive. Unaishi mahali hujapewa. You need to be given. Hey. Hii nchi uilalia, hii nchi unayolalia. Kwa nini unaishi Kenya na wewe ni maskini Kenya? Kwa nini unaishi Molo na wewe ni maskini Molo? Haujapewa Molo. Kwa nini unaishi Kiminini lakini wewe una taabu Kiminini? Haujapewa Kiminini. Mungu anaongea akiwa juu, akasema hiyo nchi uilaliao nimekupa wewe na watoto wako na jamii yako. Alafu akasema utaenea, utaenea upande wa mashariki, utaenea magharibi, utaenea kaskazini na kusini, utaenea katika marriage, utaenea katika watoto kumaliza mtihani, utaenea katika business, utaenea. Hai, nasema mtaenea, unaenda kuenea, unaenda magharibi kuenea, utapanuka mashariki, utapanda juu kwa ajili ya pesa. Maandiko inasema dunia yote itabarikiwa kupitia kwako. Watu wa kwenu hakuna hata mmoja amebarikiwa, ni kwa sababu kuwa hujapewa. Ilikuwa lazima nishuke Molo nikuje niongee hili neno ili ukapewe kirasmi na vitu vianze kufanyika. Ayayaya, are you hearing what I'm speaking? Ya kwamba utaenea na dunia yote itabarikiwa kupitia kwako. Ayayayayayayaya, nasema.
Dunia yote na jamii yote, wawe Wazungu, wawe Wahindi, wawe Wanandi na Wajaluo, wawe Wakisii, wawe Waluhya, wanaenda kubarikiwa kupitia kwako. You are going to be the source of a blessing, the source of inheritance, the source of anointing, the source of all powers of holy glory, the source of increasing. All preachers, they are about to be blessed through you. Abayalokosenga moya. Aziandororobosha. Are you hearing what I'm speaking? This is the time. I said it's the time. Your time. It is your time. God is about to make you the hero, to make you the blessing.
Lord, make me a blessing.
Hey, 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 Mama Sakuri, hello.
Yes.
Sisi sio watu wa kuomba, sisi sio watu wa kuomba, sisi ni watu tumepewa.
Umepewa yako.
Ukipewa nchi, unapewa nchi na vyenye viko ndani, na dunia yote, maandiko inasema inaenda kubarikiwa kupitia kwako. Wapendwa,
Inaenda kubarikiwa kupitia kwangu.
nasikia hamunipati, nasikia ni kama hamunipati. Umekuwa ukiomba, umekuwa ukikopa kwa sababu ulikuwa hujapewa. Unaombaje ng'ombe yako? Unaombaje shamba lako? Unakopaje pesa zako? Unakopaje? You are the one who has authority. You are the one who control the land. You are the one who control Kenya. You are the one. They are not MPs. They are not the government. Yeah. Amaya, the government needs to depend to you. As I have depended to Elijah, the government of Kenya must depend to somebody here, must depend on you. You are going to be location. Your life has touched. Rakata. Receive that anointing right now. In the name of Jesus. Something happening already. Something happening already. Receive that power. Receive that in the Yeah. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it by force. There. Sheila, connect your faith. As if you can connect your radio and it catches KBC well and it catches Citizen well. Vile unaweza unganisha redio yako ikashika Citizen vizuri na ukatuni vizuri ikatoa sauti nzuri, ukatuni tena ikashika KBC, ukachemka kidogo ikashika ile ya Nakuru, ikashika mpaka ya Bungoma, yaani mpaka waves inashika, mpaka una connect, mpaka inashika YouTube.
Oh my God.
Vile unaweza kuconnect hivyo, you can connect your spirit to the source of blessing. Unaweza connect your roho kwenye baraka zako ziko na zikaanza kuwa downloaded with the power of the Holy Spirit. Vile unaweza connect KBC ikashika, unaweza connect penye pesa yako iko ikashika, unaweza connect penye ndoa yako ikakamata, unaweza connect penye muujiza yako iko ikashuka. Ayayayayayaya. I want people to be connected here. Hatujakuja drama hapa, hatujakuja mchezo. Hawa watu wamekarimika, wewe umekarimika. You must take something. You must kobayado. Ayayaya. Wamepea Yakobo nchi, wakamwambia ataenea upande wa mashariki. Wacha kulimit God, wacha kuangalia wewe ni peke yako, wacha kusema wewe ni yatima, wacha kusema wewe ni mjane, wacha kusema wana watu wa kusimama na wewe. Tayari nchi iko kwa mikono ya mtu. Nasema Kenya iko kwa mikono, nasema pesa ziko kwa mikono ya mtu.
Na hizi pesa ziko kwa mikono ya mtu. Hiyo kazi mbele ufanye interview utakuwa umepewa, utakuwa umepita. Nasema penye upanye kengamio utakuwa umepita. Hiyo kazi iko kwa mikono ya mtu. Sit down.